Ni nini hukumu ambaye kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuketi muda mrefu kwenye internet? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nukta ya pili ambaye kwamba ndo tunaingia saa hizi ni nukta ambayo kwamba imewekwa unwani baada ya kuona vipimo ambavyo kwamba mwenye anayetaka kustafidi na internet kuvitumia na yule ambaye kwamba anayetaka kufanya tablighi kuvitumia. Saizi tunaingia katika unwani mpya ambaye kwamba unwani hii inasema taathiru mawaqi at-tawasul al-ijtimai ala al-ibadat wal a'mal, yani kuathiri mitandao ya kijamii ibada na al-a'mal, amali zinginezo ambazo kwamba ni amali njema na vitu kama hivyo. Yani hii athari ya mitandao ya kijamii katika ibada, vipi inaathiri ibada au inaathiri au haiathiri ibada na amali hizi zingine. Inshallah taala ndio tunaingia katika hukumu na fatwa ambayo kwamba Sayyid Ash-Shahid amekuwa ni mwenye kujibu kuhusiana nazo. Anasema kwamba swali ambayo kwamba ameweza kuulizwa, ambayo kwamba tumesoma ni unwani. Sasa swali ambayo kwamba ameweza kuulizwa, ambayo kwamba ni swali ya tatu, anaulizwa kwamba hal yajuzu, je, inajuzu taakhiru salati an waqtiha, kuchelewesha sala kwa wakati wake, yani mtu kuswali nje ya wakati wa sala au mtu kuswali kwa wakati wa mwisho. Almuhim wa kullu almuhim, yani muhimu na kila muhimu ni kwamba itahakaki au iwe unwani ya kuchelewa sala imeingia katika sala. Kwa hivyo anasema hal yajuzu taakhiru salati, je, inajuzu kuchelewesha sala an waqtiha, nje ya wakati wa sala, bisabab, kwa sababu ya nini? Al-inshighal, yani kwa sababu ya kujishughulisha ala mawaqi tawasul, kwa sababu ya kujishughulisha katika hizi website za kijamii, website ambazo kwamba zinapatikana katika internet na pia katika nini, katika mitandao ya kijamii ambazo kwamba zimo mbele yetu, mathalan kama vile WhatsApp, mathalan kama vile zinginezo ambazo kwamba watu wanazijua, sijui kina Instagram, kina TikTok na zingine ambazo kwamba saizi ndizo zina nguvu katika dunia yetu ya leo. Kwa hivyo anasema kwamba swali ni kwamba je, inajuzu kuchelewesha ama haijuzu? Hiyo ndio hukumu. Sasa anasema Saidi kwamba aljawabu la yajuz, haijuzu, yani kwa kumaanisha kwamba atakayechelewesha swala yake kwa sababu ya utumizi wa mtandao ya kijamii atakuwa anafanya haramu. Kwa nini? Kwa ajili atakuwa ameingia, ametoka katika sakoli ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena, atakayechelewesha swala kwa sababu ya utumizi wa internet, yani internet ndo aione kwamba ina umuhimu mbele yake, internet aone kwamba ina umuhimu kuliko swala ambayo kwamba anaswali, internet aone kama ni kama ndiyo Mungu ambaye kwamba atasamahani kutumia lafzi, ni kama ndio Mungu ambaye kwamba atamlipa swala yake. Inamaanisha kwamba haijuzu kutumia kuchelewesha swala kwa sababu ya utumizi wa internet. Swali la nne anaulizwa Said kwamba hal yajuzu sahar, je, inajuzu kukesha ala mawaqi tawasul alijtimai, yani katika mitandao ya kijamii bishakli mufrid, yani kwa kiasi ambacho kwamba inamtoa mtu katika kipimo ambacho kwamba ni cha kawaida. Naam, kuna kipimo ambacho kwamba ni cha kawaida Kwamba tumia internet de nusu saa, dakika 40, kwa sababu tu pengine unajibu maswali au pengine unajibu message au unataka kuangalia habari na vitu kama hivyo, yani katika sura ambayo kwamba imeeleweka, katika sura ambayo kwamba ni ya kawaida. Lakini sasa hii bishikli mufrid, yani kwa uso wa kuvuka mipaka wa utumizi wa internet, bihaithi wa yuaddi, yani kwa kiasi ambacho kwamba inapeleka mtu, kiasi ambacho kwamba inapeleka kuvuka mipaka huko, ila tafwiti salati subuhi adaan, kiasi ambacho kwamba kutumia huko internet inapeleka mtu kufanya nini? Kuacha ama kuchelewa kuswali sala ya subuhi. Hii ni sawa na sala ambayo kwamba imepita, lakini hapa kidogo ina hususia kwamba hususia yake ni nini? Inachelewesha mtu kabisa kabisa yani inachelewesha mtu kabisa kutotekeleza swala yake ya ada, na baada ya kuchelewesha swala yake ya ada inabidi asali sala ikiwa ni qadha. Na wakati ambao kwamba mtu yuko na uwezo wa kuswali sala ya ada, sala ya ada ni gani? Sala ya ada ni ile ambayo kwamba unaisali kwa wakati wake, inaitwa salatul ada, yani sala ambayo kwamba unaitekeleza wakati huo. Lakini salatul qadha ni ile ambayo kwamba wewe unaisali baada ya kupita wakati wake. Mathalan, umelala salatu subuh na usingizi ukapitiwa. Baada ya kupitiwa na usingizi ukashtuka saa ngapi? Saa 12. Baada ya sala, wakati wa sala umepita. Sasa inamaanisha kwamba utakaposwali salatu subuh unaswali kwa nia ya kwamba mimi ninakidhi sala hii. Hivyo hivyo sala maghrib, hivyo hivyo sala dhuhri, hivyo hivyo salatul asr. Anasema Said, idha udda, ikiwa itahesabika kwamba madhukira, yale ambayo kwamba tuliyoyataja, yani yale ambayo kwamba yametajwa kukesha usiku kwa ajili ya internet kwa kiasi ambacho kwamba inapeleka mtu kuswali sala ya ada kuibadilisha kuwa ni sala ya qadha, ikiwa itahesabika yale ambayo kwamba tumeyasema ni nini? Istighfafan, au iliyoulizwa ni istighfafan, ni kutotilia umuhimu na kuivunjilia mbali heshima ya sala, biamri sala, kwa amri ya sala, fala yajuzu, haiwi ni yenye haijuzu kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa ajili ya kwanza atakuwa ametekeleza kitu ambacho kwamba inaitwa tahawun biamri sala, yani kudhalilisha amri ya sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambao kwamba inapofika wakati wa sala, Mwenyezi Mungu anatuamrisha sali, anasema kwamba sali, yani sali, sali. Salatu dhuhri itakapofika, Mwenyezi Mungu anakuambia sali, na tunajua fi'lul amri, yani kitendo cha kuamrisha ni nini? Dalun, ina maana ya nini? Ala alwujub, ina maana ya wajib. Kwa hivyo sasa wewe wakati ambao kwamba unastafidi na internet, inamaanisha kwamba na ipite wakati wake, na wewe unafanya hivyo maksudi, inamaanisha kwamba ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa ni mwenye kuipuzilia. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu aliyekuumba ambaye kwamba unafaa wewe kumtii, atakapokuambia swali, wewe unafanya nini? Unapuuzilia. Wanaudhu billahi min dhalik, ambaye kwamba haijuzu. Ndio maana Said anasema kwamba ikiwa haya yote ambayo kwamba anayafanya itakuwa ni kuidhalilisha amri ya sala, inamaanisha kwamba fala yajuzu, haijuzu kutumia internet kwa hali hiyo. Twende katika swali nyingine, anasema ma huwa, ni nini hukmu qadai awqatin tawila ala internet, yani mtu kubaki kwa muda mrefu kwenye internet, ma anna alfaida, na kwamba faida ambayo kwamba inapatikana katika internet almuhassala minha, ambayo kwamba inapatwa faida kutokamana na utumizi wa internet hiyo kwa muda mrefu, qalilatun jiddan, ni ndogo sana. Tunasherehesha alafu tuendelee. Anatumia internet kwa masaa 3, masaa 4, lakini faida ambayo kwamba anapata ni dakika 20 peke yake, lakini masaa lisali 3 na dakika 40 ni katika kupoteza muda na katika kupoteza wakati. Sasa ndo anasema ni nini hukumu ambaye kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuketi muda mrefu kwenye internet, maa anna alfaidata almuhassalata, yani faida ambayo kwamba inapatikana katika wakati ule ya faida ambayo kwamba inapatikana kutokamana na muda ambayo kwamba anaketi, qalila jiddan, ni ndogo sana, nisba, yani kulingana na nini, lilwaqti almabdhul, kulingana na wakati ambao kwamba uliotumika. Saida anasema kwamba idha adda dhalika, ikiwa kutumia internet kwa muda mrefu huko na faida yake ni chache, idha adda dhalika ila tarki wajib, ikiwa kutumia internet kwa muda mrefu itapeleka nini? Itapeleka mtu kuwacha wajib, yani kuwacha wajibu kutekeleza sala na vitu kama hivyo, au alwuqu fi lharam, au itampeleka mtu kuingia katika haramu, au tarattabat alayhi mafsada ukhra, au ataingia katika kitu kingine ambacho kwamba ni cha uovu, fala yajuz. Basi anasema kwamba Sayyid kwamba haijuzu, kama anna tadhii alwaqt, kama vile pia kupoteza muda bilbatala walkasal fihi ishkal, kama vile kupoteza muda kwa vitu ambavyo kwamba havina maana, walkasal na masala ya kivivu, fi ishkal, kuna ishkali ndani yake, kwa kumaanisha kwamba kupoteza muda ni kitu ambacho kwamba haifai kwa watu ambao kwamba wanaotumia akili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia mbele ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufika hapo, mandugu zangu, swali la sita tutakuwa ni kuendelea katika vikao ambavyo kwamba vinakuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.